Kuko tunakwambia saizi kule kuzuri au kubaya?
Sentafu utarudi kweli? Mbona umechoka?
Niko fresh kabisa. Niko fresh.
Marco mchukue Beno. Marco mchukue Beno bana.
Kuchoka sijachoka.
Sema ulikuwa unazima mwanangu.
Niko fresh, niko fresh. Unajua burudani mara moja moja.
Muhimu.
Sentafu ana dribble mpaka katikati.
Kiungo.
Amani anataka kubadilishana naye.
Bado anacheza. Bado hata mwenyewe bado twende.
Kiungo. Hujapiga hata pasi moja. Hata pasi moja ya mbele hujapiga
Kocha ndo anaamua afanye sawa.
Yaani laza zote pale katikati.
Jipangie kufanya sabu wewe.
Unataka nini?
Chomeka hamna kitu kiungo. Chomeka hapo kiungo hamna kitu.
Au ndo yale mambo ya nani ya
Kiungo hata pasi moja.
Mnataka nini nyie? Mnataka nini? Mnataka nini? Laza zote zile katikati.
Juma, mimi nimehesabu nikasema nimwangalie namba 8. Anapoingiza pasi.
Yaani zile pasi za Nisikilize yani.
Manula yule pale ongea hata pasi moja hujapiga.
Yaani ule udambu udambu pale katikati pale. Pale unachanganya Feisal, Pacome, Chama, Ntibazonkiza, yani ndio unachanganya pale Abdalla Seseme ule ubunifu wake ule ndio unachanganya wale wote hapo ndio unapata kiungo pale na wafanya.
Wao uliwataja wote ndio wapigagi pasi za mbele.
Au si ndio mafundi tena unasemaje?
Bwana huyo Juma Kaseja akapewa namba 8 hapo lakini hata pasi moja hajaingiza. Sasa tuone hii timu itashinda kweli jamani? Kama kiungo aingizi pasi, anasema bwana mchanganyiko wa watu wote Pacome, Ntibazonkiza, Chama.
Kule mzuri kucheza.
Bwana hongereni kwanza kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Ulikuwa unaingiza tu pasi zako.
Kazi ilikuwa rahisi lakini kikubwa tumeshinda. Vipi mbona unakwenda kama unafiki fulani?
Sema kweli pasi gani kaingiza?
Hujaona pale zile holding zile striker pale zinakufa
Kwanza alipangwa 9 baadaye akarudi 10. Baada ya kuona namba 8 upigi pasi.
Ndio kweli kabisa. Na nashukuru mlikuwepo na mmeona. Yaani licha tu nyewe kuwa waandishi wa habari basi mlikuwepo tu mnaangalia na mnajua nini kinafanyika.
Kaka goli pasi imetoka kwa nani?
Sasa ndio midfield kazi yako.
Ndio maana mimi nimekwambia.
Mfanye kazi.
Ndio maana nakuhesabia tena. Upakome fulani hivi, Uchama, Ntibazonkiza, Ufesali, Useseme fulani hivi ya zaidi yani umeona yani.
Bwana kwanza tunataka tujue hali yako maana tumekuona leo hapo nakimbia kidogo unaweza kupiga pasi. Hali yako vipi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na nimeanza siku kadhaa nyuma. Kwa hapa niko kwenye mwendelezo tu wa kila siku. Kama unavyoona timu ya Manyanda tuko pamoja, tuna jambo letu. Kwa hiyo tunaambia watu wa Kahama wajiandae. Kazi Tuna safari ya Kahama.
Kumbe mna safari ya Kahama. Bwana Juma, mimi nakuja kuzungumza, nataka nizungumze mara moja na Manula hapa.
Haya bwana.
Nakuja kuzungumza naye bwana.
Malizana naye. Malizana.
Kuhusu nini?
Wewe malizana naye.
Kuhusu nini?
Sijui kuhusu nini?
Maana kama Manyanda ndo huyu ndo
Nyanda, mimi nataka nizungumze na Aishi mwenyewe.
Kuhusu nini?
Wewe usikilize.
Tuendelee. Tuendelee.
Kwa hiyo ndio support yako.
Tuendelee.
Utakuwa
Tuendelee.
Labda pengine tungetaka tujue sasa lini utafanikiwa kurejea uwanjani, maanake ulikuwa majeraha na tumeambiwa majeraha yako ni ya muda mrefu, lakini tunaona sasa hivi Mungu amejalia unaanza kufanya mazoezi.
Mimi nimjibie. Uwanjani kwa maana wapi yani? Labda useme lini atarudia ukimwona anadaka. Maana uwanjani si umeona.
Uwanjani kwa maana sasa kwenye kazi yake maanake
Sasa basi ndio niko kazini, niko kazini hapa.
Hii sio kazi yake. Sema hivi, lini utamuona anarudi akiwa anadaka?
Mimi nataka kumuona lini unarudi kudakia Simba.
Si msimu umeshaisha sasa hizi watu wako likizo. Eti maana vitu vingine ligi haiendelei. Ligi haiendelei, ligi imeshaisha.
Au kaka mpo playoff ni?
Labda.
Labda atakuona kwenye playoff.
Ligi imeisha. Ligi imeisha. Kwa hiyo tutakapoanza
Maana tulikuwa tunasikia kuna tetesi kwamba klabu ya Azam wanakuhitaji kwa maana wanakutaka. Pengine labda mwenyewe ushaisikia hiyo tetesi na ikoje, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Tetesi hizo tetesi kutoka wapi? Maana tetesi mimi sijasikia tetesi. Sijasikia tetesi.
Haijapokea ofa yoyote kutoka klabu ya Azam.
Sasa management yangu haiwezi kupokea ofa kutoka Azam. Inabidi Simba ndo apokee ofa. Si unajua bado na mkataba na Simba. Kwa hiyo Simba ndio apokee ofa, sio management yangu.
Wa muda gani mkataba wako na Simba sasa?
Mkataba mimi nao. Mkataba nao.
Ndio. Tuzungumzie performance ya magolikipa wenzako ambao wameionyesha katika msimu huu ambao wewe ulikupo nje kwa maana Ayubu Leclerc.
Ndizi. Ndizi.
Umeionaje?
Tumale wamekuja kwa ajili ya timu ya Manyanda ama mbona na udaku mwingi? Tuzungumzie sisi hapa leo, nadhani jambo kubwa kama nadhani tungezungumzia zaidi huu muunganiko ambao tuko nao. Nadhani hapa Vice hapa angekuwa msemaji mkuu kama unavyoona.
Manyanda tuko pamoja, tunashirikiana vizuri na umoja wetu tuliokuwa nao nadhani machoni kwa Tanzania sio mgeni, lakini kwa wale ambao nadhani hawatufuatilia wanaweza kaona ugeni, lakini kwetu sisi nadhani hiki tuna huu umoja wetu kama goalkeeper ambao mara nyingi tunapomaliza msimu tunakuwa pamoja kama hivi, tunajumuika, tunabadilishana mawazo na kwa hivyo tunakuwa na kaka zetu ambao walikuwa wanacheza sasa hizi wamehamia kwenye fani nyingine. Kwa hiyo tumekuwa na tasnia kubwa ambao wao sasa wanakuwa wanatusaidia kwenye nyanja tofauti tofauti, kuona msimu ulikuwaje, msimu uliendaje, nani Manu anatakiwa boreshe kitu gani, Beno anatakiwa boreshe nini, wakina Magube na wengine. Kwa hiyo wakina Dennis na wengine. Kwa hiyo tuko nao, nadhani hiyo ni fahari kwetu na tunajivunia kuwa na wao kwa kazi kubwa ambao walikuwa wamefanya kwa wakati wao, na tunao wakina Kado na wengine ambao na wao ndo wanamalizia malizia.